Waseminaristi, karibuni tufanye tafakari fupi ya masomo ya leo, hususa ni juu ya Yosefu huyu ambaye tunamwona katika somo la kwanza na ambaye tumetembea naye katika masomo ya kanisa karibu kwa wiki moja sasa. Ningependa tu kwa ufupi tujifunze tabia nzuri na takatifu ya Yosefu. Hasa tumuone huyu Yosefu alivyo msamehevu. Yosefu ni msamehevu tangu mwanzoni. Lile tendo ambalo kaka zake walimfanya kwa kumuuza kwa wafanyabiashara kule njiani, na akapelekwa mpaka kule Misri, na kule Misri akawa basi kwa mpango wa Mungu akawa kama tulivyokuwa tunamsikia katika masomo ya wiki hii, mtu mkubwa kabisa, mtu mkubwa kabisa. Hata nimeshangaa jana, nisiona jana au juzi, watu njaa ilipozidi, watu wakaenda kwa Farao. Yaani kwenye mzunguko wote, nchi zote zinazozunguka Misri kulikuwa kuna njaa kali, na wakaenda kwa Farao wakamwambia, kwa kweli njaa imezidi. Farao anawaambia nendeni kwa Yosefu. Sasa Yosefu kule ni mgeni, Farao yuko nyumbani, mfalme. Sema nendeni kwa Yosefu, ndiye mkuu wa vyakula, ndiye mkuu wa mastoo, ana heshima kubwa kule Misri. Kwa hiyo sasa, kwa namna ya pekee ni jinsi anavyotendea hawa kaka zake ambao walifanya lile tendo chafu la kumuuza. Kwa kweli inavyoonekana, na tujifunze tukiwa na moyo msamehevu tangu mwanzoni, kosa linapotokea tunajijengea fadhila na matunda yake tutayaona. Kwa hakika tangu pale mwanzoni hawa kaka zake walipofanya hili tendo, ni kama aliwasamehe, ingawaje haisemi aliingia kwenye ile sala ya Mtakatifu Stefano alipomwambia Mungu pale mwishoni kabisa, Baba, naomba usiwahesabie kosa hili, maana hawajui wafanyialo. Yosefu alisema kitu cha namna hiyo, na tukiwa na moyo wa namna hiyo katika safari yetu ya maisha, tusamehe. Baba, Bwana Yesu, na kuomba msamehe, umsamehe, maana hajui atendalo. Na ikabakia hivyo moyoni mwako, unajenga fadhila na utaona katika maisha yako. Na Yosefu ametembea na kitu hiki, na hata hivyo, hata kaka zake walipokuja sasa, yaani hakuwasamehe kama binadamu. Tumeona jinsi ambavyo anatumia namna mbalimbali pia kuwaalika watubu. Mwanzoni kabisa amejifanya kwamba sio Yosefu kabisa, anawaambia nendeni mkamlete ndugu yenu, kuna mmoja ambaye yuko hapa, nendeni mkamlete. Lakini huyo anayeambiwa akamlete ndiye mwenyewe, lakini anawaambia makusudi kama namna ya kuwaalika watembee katika ile safari ya kukiri pia kosa lao, na watakapokutana naye waweze kweli kufanya toba ya kweli. Lakini sio kwamba alikuwa na kisasi. Hata wakati mmoja hakuna mahali alikwambia toka hapa, ulionitendea nitapiga mguu, toka hapa. Hatusikii. Yosefu msamehevu, fadhila ya kwanza hii, sijui kama mnaandika. Yosefu mnyenyekevu, mnyenyekevu wa ajabu. Yosefu mdogo, Yosefu aliye mtaalamu wa kupambanua nafasi ya Mungu na nafasi yake. Ehe, leo sasa kwenye somo la leo ndio tumemtambua Yosefu alivyo mnyenyekevu, mdogo, mnyofu. Sasa Yakobo amekufa. Sikia, Yakobo amekufa na akazikwa, amesema nikusanywe na wazazi wangu, nikusanywe na baba zangu, na ikawa hivyo. Sasa alipokufa, uoga mkubwa kwa ndugu zake. Unajua hata katika familia zetu uwepo wa baba kule nyumbani unatisha sana, na wamama. Kama kuna wakubwa zako wameoa huko, unajua yale matatizo ya nyumbani na mashemeji na nini, lakini baba anapokuwepo na mama ambaye sasa wanamwita ni bibi, yaani kunakuwako na heshima, wanaitwa kwenye vikao mara kwa mara. Sasa pale kitu hicho acha kabisa, unachofanya mke wako sio vizuri, na wewe ni mama uliolewa hapa, acha. Baba, nafasi ya baba katika familia, hata leo katika familia ambazo ziko vizuri, inatisha, inaheshimiwa, na anapotoka ni masikitiko pia. Sasa ndio inayotendeka leo. Yakobo amekufa. Sasa woga mkubwa umeingia kwa wale ndugu zake, itakuwaje tu ndio atakayelipiza sasa kizazi katika uzito wake, katika uzito wake, maana sasa hakuna kumwambia acha. Kwa hiyo amekwenda kwake, wanamwambia tunakuomba usituhesabie lile kosa, utusamehe tu, baba amekwenda, usituhesabie. Yosefu anawaambia wala msijali. Wanakwenda wanarudi tena. Sikiliza sasa, wanaanguka magotini kwa heshima kubwa, kama wanavyoanguka kwa Mungu. Wanamwomba, tafadhali usitutendee uovu wowote, kwa sababu sasa baba amekufa, na kwa kweli sisi ndio tuliofanya kile kitu. Yosefu anawaambia, yaani hasha, mimi sitaichukua nafasi ya Mungu. Yesu hapa anasema msipige magoti, msipige magoti. Mimi siwezi kuwa badala ya Mungu. Mimi siwezi kuwa badala ya Mungu. Siwezi kupokea tendo lenu la magotini, hakuna sababu. Nendeni, nendeni. Na moyo wake ni safi, ni mnyenyekevu, ni msamehevu, ni angavu, ni mtakatifu anayeishi. Sasa hii tabia ni nzuri sana, ni ya kwenye Agano la Kale, lakini katika Biblia sasa tunapoingia kwenye mabibilia na machipuko ya Biblia, tunaona Yosefu anambashiria Yesu kwa mbali kabisa. Nafsi ya Yesu na moyo wa nafsi ya Yesu, ya huyu Yusufu ndiyo nafsi ya Yesu, inamwagua Yesu atakaye kuja alivyo. Hapa kuna mambo makubwa ambayo lazima tuyaunganishe sasa katika Agano la Kale, jinsi ambavyo linavyotakaswa na kukamilishwa katika Agano Jipya. Hii ni nafasi ya Yesu, imekuja huku mwanzoni kabisa katikati ya watu. Nisema kamwe sitakuwa badala ya Mungu. Tendo la kuanguka magotini daima ni la Mungu na sio la binadamu. Kwa hiyo vijana tujifunze hiyo, mapadri tujifunze hiyo, tusiwe tuna kwanza tuwe watu wasamehevu, wasamehevu kabisa, wanyenyekevu kabisa, tusamehe kutoka moyoni ili tukusanye fadhila nyingi za kwenye mbele ya safari. Lakini pia tusiwe watu wa ulimwengu, watu ambao tunadaidai heshima, sifa na tunapofanyiwa matendo ambayo kwa kweli si ya kwetu tunayapokea na kusema rudia tena. Napiga magoti, pigeni magoti kabisa, naomba mlambe vumbi kwa ulimi, naomba piga magoti kabisa, kosa mlofanya ni mbaya, pigeni magoti, ulimi chini, lamba vumbi. Na wewe unakaa pale unaona wanavyolamba. Sasa that is very bad. Tusifike huko. Kuna watu pia wanadai vitu vya namna hiyo, wanadai vitu vya namna hiyo. Mimi nilikuwa naona hata kwa kweli wakati fulani tulipokuwa tunasoma kwa Posho Seminary, kwa seminaristi fulani, sasa Wale manesi wanawasifu walivyocheza vizuri, wanamwambia yani, brother, today you were just wonderful. Yani ulivyopiga ile kona ile, yani kwa kweli you were just wonderful. Can you repeat again dad? Can you repeat again please? Asikie tena mbavu. Hayo sio mambo ya kuomba yarudiwe. Sasa kuna vitu vya namna hiyo, kuna binadamu tunaweza kufikia mahali pa namna hiyo. Tunapokuwa kwenye kanisa Katoliki ni lazima tutenganishe mambo haya. Ni lazima kutoa heshima ya kiliturujia. Unapopita mbele ya altari useme kwamba mimi nimeshazoea, lazima kuinama kwa heshima, kwa sababu kuna nani pale? Kuna Yesu. Altare ni Yesu, altare ni alama ya Yesu, msalaba ni Yesu. Unapopita mbele ya main celebrant, unapopita mbele ya askofu, kuhusu pete ya Baba Mtakatifu, traditionally bado tunaiheshimu na maaskofu, tunakwenda kwa Baba Mtakatifu, tunapiga magoti, tunabusu pete, kwa sababu pale si kwamba ni Francisco, ni mamlaka. Mamlaka na uwezo aliobeba wa Mungu uko pale, amependa kuweka katika ile nafsi. Tena na kama Francisco hapaswi kukataa, lazima awe mnyenyekevu, kwa sababu pale ni watu wanatoa heshima yao kwa mamlaka makuu ya Mungu, kwa uwezo mkuu wa Mungu. Kwa hiyo msije mkawe mkaleta mambo ya sasa tukasema kwamba unaona sasa hata haya mambo. Nilimwona mama mmoja pale alikuja kumsalimia Baba Mtakatifu kutoka sijui gani hizo. Anasema sijui kubusu pete ya Baba Mtakatifu ni kuabudu miungu. Tumeshachoka na kuabudu miungu. Forget about that. Hiyo sio sawa. Ni lazima, kwa sababu pale si habari ya Francisco, ni habari ya kukiri mamlaka makuu, uwezo mkuu, uwepo wa Mungu uliofichwa katika ile nafsi ndogo kabisa, lakini ndivyo mambo yalivyo. Unavyobusu pete ya askofu, si kwamba sasa yani unatafuta kitu kwake, ni heshima, ni wala sio heshima ya pekee, ni mamlaka. Ni mamlaka, ni uwezo aliobeba, wala sio kaludoviko, sio kagasto. Kagasto nasema kagasto, askofu gani huyu na ufupi wake? Sasa ameshabebeshwa mamlaka ya kiaskofu na uwezo wa kiaskofu. Ni kweli ni kadogo kanyonge, lakini ni mamlaka. Ni mamlaka na uwezo wa Mungu uko pale, ni lazima tu tukiri. Na unapoacha kufanya hivyo, you are not a especially as a Christian. Kwa hiyo tusikie kwenye mambo ya kipumbavu pia kusema tumeshachoka kuabudu miungu. Pale hata kama unapita kwa gasto, lazima utoe heshima tu, busu pete tu. Unajua alikuwa anasoma naye, kalikuwa kanashindwa kila wakati. Unajua kalikuwa kanaugua na kabeba mamlaka, uwezo, ameshabebeshwa. No way. Ni kumshukuru tu Mungu. Sasa kama umpendi, muombe Mungu amuondoe mapema, atokee mrefu. Sasa ndio hivyo hiyo msi. Kwa hiyo ni waombe mtenganishe mambo katika huu sasa tulio nao, usije mkaingia kwenye mambo ya kipumbavu kwamba tumeshachoka kuabudu miungu. Yaani lazima unapokutana na padri unasimama kwa heshima, ni alama ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo padri, tumsifu Yesu Kristo baba padri. Ni alama ya kanisa, ni ante Christus. Kwa hiyo uweze kupita tu na padri pia anasema twende tu bwana, tumefanana. Umefanana vipi? Hujafanana kabisa na kafrateri hapa, ni katika frateri tu, na atabakia kuwa frateri tu mpaka inuliwe. Lakini wewe ni padri, ante Christus. Kwa hiyo unapopewa hiyo heshima sio ya kwako, upokee kwa heshima pia na kumshukuru Mungu aliyekuweka hapo. Kwa hiyo tuje kwa njia kwenye upumbavu. Sasa unajua frata tunakaa kwenye hii nyumba yote ni nani bwana anakuja mezani, we are equal. You are not equal at all. You are so different. Ni padri. Ni padri. Anaunganisha mbingu na dunia. Wewe unaweza kuunganisha mbingu na dunia hapa altareni? Huwezi kabisa, ni zero. Anaunganisha mbingu na dunia hapa. Sasa kitu hicho ni yeye tu. Na hii mapadri pia mwache kujilegeza legeza, wakati mwingine mnafanya sisi kutoka saa tu frateri, tunakaa hapa mezani kila siku, tuna nani, nikishinda kumaliza pia unanimalizia. Kwa hiyo peace. Tena usiji lazima kuwepo pia na yani ile difference between a priest and a brother should be seen. You are not of equal. Sasa hiyo ni moja, lakini tusiende kwenye extreme.
Ile ya kusema kwamba can you repeat again? Leta anapita mbele yako kwa heshima, anasema, oh, that is very good. Oh, Father Augustine, kwa kweli unajua kutoa heshima nzuri sana mbele ya askofu. Hebu rudia tena. Anarudia. Alafu rudia tena. Oh, wonderful. That is just wonderful. Hiyo ni upumbavu. Au kuambia watu naomba kwamba yani napoingia parokiani kama askofu basi watu wote wapige magoti wanipokee. No, no. Hiyo sio sawa. Sasa Yosefu tunamshukuru leo, amesema mimi sio badala ya Mungu, mimi sio badala ya Mungu. Tendo la magotini ni la Mungu. Mimi mara nyingi waseminaristi, mapadri, watawa wanapiga magoti mbele yangu kuomba msamaha. Namwambia padri, naomba usimame, naomba uketi, hatutaendelea mpaka uketi. Kwa baba, kwa kweli nimekukasirisha, kosa ni kubwa, naomba uketi, kwa sababu lile tendo ni la Mungu. Mimi siwezi kuongea, yaani mimi ni kiumbe kama yeye, ni kweli amekosea. Mtoto wangu ni askofu, mamlaka ninayo, uwezo nao, lakini bado siwezi kupokea nafasi ya Mungu. Keti tuongee, lakini sipige magoti. Traditionally magotini ni tendo la Mungu. Tumefikia mwisho, hatuna namna. Kwa hiyo Yosefu anasema mimi siwezi kuwa badala ya Mungu. Nimependa sana hilo neno, nimepiga mstari. Siwezi kuwa badala ya Mungu, haiwezekani. Msipige magoti. Mungu ataendelea kuwatunza tu. Unyenyekevu wa ajabu, eh? Unyenyekevu wa ajabu. Sasa kwa hiyo hiyo muangalie. Nyinyi pia katika mafrateli muko pia kwenye nafasi kwa parokia leo tunawapeleka mlivyo vizuri na makanzu yenu na shaini, watu wataanza kupiga magoti. Mbavu, usiwaambie sawa, piga tena la pili. Piga la pili bwana. Waambie simama. Yaani simama, naomba usipige magoti. Haya, utaanza kupewa rozari kubariki, ukatae. Sema sijafikia, mimi ni frateli. Lakini usikatae heshima kwa sababu ndimo unakoendea. Usikatae hiyo heshima wanapokusalimu Msifu Yesu Kristo Kristo Krata. Unakwenda kule kwenye jumuiya, wanainuka, wanakuambia usiketi chini, keti kwenye kiti, maana ni alama ya Yesu inayokuja. Upokee tu. Sasa wanakufurutisha, nenda tu pale, unapokea kwa sababu ya Yesu. Hapo tuongee kidogo. Pale unapokea kwa sababu ya Yesu, lazima ukalishe mama, sio eh? Wewe upokee pale kama Francis. Yaani unaona sasa hapa watu kuna kitu ambacho kiko ndani yangu cha kikanisa, cha kimungu, cha kiumilele. Na hivi sasa ndicho wanachokiona. Si mimi Francis, wanakiona kwa mbali, ukubali. Na sasa si kuketi tena pale unanyosha miguu, sema leta na kiti cha kidogo, mguu wa pili unauma. Muelewe. Usije kuwekea nafasi. Tulipo sasa hapa sijui kama kuna watu wa msitu wa Tembo. Msitu wa Tembo mko? Mafrateli kutoka msitu wa Tembo. Ehe, keti kijana wangu. Keti, sit down. Tulipokwenda msitu wa Tembo mara ya kwanza, tuliombwa na jimbo kuu kwenda kutembelea kule kwa barua maalum. Ni mambo ya siku nyingi, tuchukue parokia kule kwenye jimbo kuu la Arusha, ambapo ni katika mkoa wa nini, wa Manyara. Kwa hiyo tulipoingia Manyara tukakuta, yani mara ya kwanza walikuwa wameshapata habari kwamba sasa askofu wa Moshi ambaye ameomba kwamba afikirie kuchukua sehemu hii kwa ajili ya huduma za kichungaji na ikimpendeza kwa maongozi ya Roho Mtakatifu ataje mahali hapo kwa parokia. Basi wakaja wengi kweli, wengi katika maana yao, sio parokia kubwa. Yaani tulipoingia na mapadri, tulikuwa na mapadri kama 10, tukakuta wametandika kanga na mablanketi, yaani marefu tu kuanzia mpaka tufike kule. Mimi nilisimama tu nikamtuma Father Deus kumwambia aondoe, waondoe, sisi hatupiti. Wakasema hapana, tunataka sasa mwenyekiti wa parokia imepangwa kwamba mwenyekiti wa parokia atamchukua askofu atatembea naye katikati. Nikasema sipiti, muondoe. Ilitumia muda sana, kwa sababu pale sio habari ya kusema nikubali tu ni yani Yesu, hapana, hiyo sio nzuri. Yaani nipita hapa na mapadri wangu wanakuja huko nyuma, wanatembea juu mablanketi, wanatembea juu mablanketi. Ninyi mmekuwa wanani wanatembea juu mablanketi? Sasa vitu vya namna hiyo ni lazima tuseme hapana. Wanapenda mno.
It is beyond me. Ni vitu vya Mungu, fanyeni Mungu. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka vijana wangu kupambanua mambo. Tunapopambanua tuangalie sana nafsi ya Yosefu. Kweli Yosefu msamehevu, Yosefu mnyenyekevu, Yosefu mdogo, Yosefu aliye mtaalamu wa kupambanua nafsi yake, nafsi yake na nafsi ya Mungu. Yeye ni binadamu, yeye ni kiumbe, yeye ni mdogo tu, pamoja na sifa zote anazozipata hajamfikia Mungu. Kwa hiyo anarudisha yaliyo ya Mungu kwa Mungu, naye anabaki katika hali yake. Hekima na busara ya hali ya juu. Tumwombe Mungu Mtakatifu atuhekimishe kwenye mambo ya namna hiyo katika utumishi ulioko mbele yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.